Kwa hiyo ndugu yangu, hapo ulipo huhitaji kitabu kingine cha kusoma, wala huhitaji kozi mpya ya kukuongezea maarifa, na huhitaji kushinda YouTube ukiangalia video nyingi. Actually, kwa sasa hivi unachohitaji ni kuchukua hatua. Nikwambie tu kwamba hapo ulipo na kila kitu ambacho unaweza kufanikiwa 100%, iwe ni ujuzi wako, kitu ulichosomea, kuna jambo lolote ambalo unalifanyia biashara yako, chochote kile ambacho tayari uko nacho mikononi, una uwezo wa kuanza kuchukua hatua mara moja. Shida ni kwamba watu wengi tunapoteza muda mwingi sana kwenye kutafuta vitu vingi vingi vya kufanyia kazi, lakini ukweli ni kwamba ukweli na uhalisia wa maisha upo kwenye kutake action. Unakuta mtu anapambana kutafuta kitabu kipya, anatafuta kozi mpya kusoma, mipango mingi, yani una mipango mingi kweli, lakini unakuwa uko pale pale. Kwa hiyo maisha hayafanyi kazi hivyo, kwa sababu sheria za dunia zinatuambia kwamba the more action una take ndicho kinachotokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo tashare kwa mfano na wewe sheria ya cause and effect. Ni sheria mama kabisa ya dunia ambayo inasema kwamba kila kitu ambacho unakiwekea nguvu, kwa maana ya kutake action, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ujuzi, chochote kile, when you take action ndivyo unavyopata matokeo. Sasa mipango mingi, usi unasoma kozi, unatafuta kitu kila siku. Hapa pengine huko YouTube unasema unafanya kitu productive. Mwisho wa siku unajikuta kwamba unapoteza muda mwingi kwenye kuwa busy kuliko kujihusisha na vitu ambavyo ni more specific kwenye business yako. Kwa hiyo video hii ni maalum kukukumbusha kwamba huhitaji kitabu, huhitaji kozi mpya, wala huhitaji kumtafuta guru mwingine akupe motivation ya kufanya kazi. You just need to take action. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana binadamu tunakuwa tunajidanganya, na mimi kwa sasa hivi inabidi tu tupige kwenye mshono na tukumbushane kwamba ni muda wa kazi, ni muda wa kazi, na muda wa kazi huhitaji kuwa na vitu vingi sana. Sasa umeshasoma vitabu vingi sana mpaka sasa hivi, lakini pia una mentors wako wengi sana, na kitu kikubwa ambacho mimi nitakukumbusha, usiwe mtu wa kuishi kwa motivation. Don't depend on motivation. Motivation ni kama dopamine, ni kama soda unavyokunywa ule nini ile mnaita ile gesi ile, pap, ukifungua kasoda kale kale ka gesi, hiyo ndio motivation, na ndivyo inavyokupeleka kila siku. Unatakiwa kutengeneza nguvu ya kutoka ndani ya moyo ya kuweza kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya na sio kutegemea vitu vya nje. Kwa hivyo kama kuna jambo ulitaka kulifanya, iwe ni biashara yako, iwe ni kujifunza ujuzi mpya na kuongeza kipato chako, iwe ni kufanya jambo lolote kwenye maisha, achana na mipango, anza kwenye kile kidogo uko nacho. Kuna watu wengine wanasema, mimi nataka kuanza content creation, nataka ninunue kamera kubwa, nataka kununua taa kubwa. My friend, utapoteza muda mwingi sana, utapoteza nguvu nyingi sana. You just need to take action. Anza kuchukua hatua. Ngoja nikupe namna ambavyo maisha yanafanya kazi. Maisha yanafanya kazi kwenye vitu vinne ambavyo vinakuwa kwenye mfuatano. Sasa hivi hauchukui hatua kwa sababu imani yako iko chini. Sasa tunahitaji kujenga imani yako ili iweze kuongezeka. Imani yako ikiwa kubwa, maana yake utakuwa na uwezo mkubwa wa kutake action na kuweza kuongeza thamani kwenye maisha yako. Sasa kadri unavyochukua hatua ndivyo imani yako inazidi kuongezeka. Sasa imani yako itakusaidia wewe kuanza kuchukua hatua ambayo, let's say this is action, taking action. Kwa hiyo hii ni hatua yetu ya pili. When you take action utapata matokeo. Sio kama unanipata vizuri. Utapata nini? Utapata matokeo, na matokeo haya yatakuwa sasa ni source of feedback kwenye maisha yako. You'll be getting feedback. Unaendeleaje? Sasa feedback ni kitu cha muhimu sana. Feedback ni kitu cha muhimu sana kwenye kukusaidia wewe kuweza kujua unaendeleaje. Sasa kama unajifunza ujuzi mpya na hausaidii watu kutatua changamoto, utajuaje kama unajifunza vizuri ama mbinu ulizojifunza zinafanya kazi? Manake bila kuchukua hatua utakuwa unapoteza muda. Ndio maana tumesema imani inatengenezwa, ambayo ndio msingi wa maisha yetu, na imani ndio ina determine kiwango cha action ambacho unaenda kutake. Kwa hiyo ukiwa na imani kidogo utachukua action kidogo, lakini the more you take action, Ndivyo ambavyo imani yako inazidi kuongezeka, na action ukichukua itakupa feedback, itakupa matokeo ambayo yanaenda kuaffect imani yako. Kwa hiyo the more una take action, ukipata matokeo makubwa imani inakuwa juu zaidi. Ukipata matokeo ambayo ni negative, imani inazidi kushuka. Kwa the best thing ni kwamba tunabadilisha mambo ambayo yako kwenye negative ili kuweza kuimprove vitu ambavyo tunavifanya kila siku na kuweza kupata matokeo mazuri na imani kubwa. Kitu cha msingi ni kwamba the more una take action ndivyo unavyopata nguvu na imani inazidi kuongezeka zaidi na zaidi. Kwa hivyo msingi wa maisha unatengenezwa kwenye imani, matendo na matokeo. Na matokeo ndio kila kitu kwenye kukusaidia wewe uweze kupata mrejesho mzuri, na imani yako ndiyo itazidi kukua siku hadi siku. Na narudia tena, huhitaji kitabu kipya, huhitaji kozi mpya, wala huhitaji motivation za maguru huko mtandaoni. You just need to take action. Go.